Naam bwana, siku ya jana nadhani watu wengi sana wameshuhudia huko mitandaoni ikiwa wanaonekana Harmonize, Kajala, lakini pia vile vile ameonekana Marioo, Paula pamoja na mtoto wao Amara wakiwa katika tukio moja mahususi kabisa, ikiwa kama familia nzima wakiwa wamekutana kwa lengo moja tu la kwenda kufanya iftar kwa ajili ya watoto ambao walikuwa wana uhitaji, yani watoto yatima. Kwa hiyo hili bwana ni moja kati ya matukio ambayo yamemake headline huko mitandaoni, sio kawaida, na ni moja kati ya vitu ambavyo of course vimewavutia watu wengi sana kuona kwamba macelebrity wakubwa wameamua kufanya jambo kama hili. Lakini pia alionekana pia Aunty Ezekiel pamoja na wengine wengi, yani mastaa ambao walikuwepo katika iftari ya Paula and Kajala, iftar dinner, pamoja na watoto yatima walikuwepo ni wengi sana. Aunty Ezekiel naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamejitokeza katika siku hiyo. Jambo lingine ambalo limefurahisha watu wengi sana ni kwamba kulikuwa na hizi video ambazo zinamuonyesha Amara mtoto wa Paula na Marioo akiwa anacheza katika iftari hiyo pamoja na watoto wengine yatima, pamoja na watoto yatima ambao walikuwa wameenda kuwafuturisha siku ya jana. Umeona bwana eh? Kwa hapa kuna page hapa ameandika kwamba Paula and Kajala iftar dinner with orphans. Moja kati ya matukio ambayo yamewavutia watu wengi ni kumuona mjukuu wa Kajala na Harmonize, Amara akiwa anacheza. Lakini pia ilikuwa ni moment ambayo kiukweli ilikuwa imegusa mioyo ya watu wengi sana kuona kwamba ma celebrity nao pia wako na uungwana, wako na ile roho ya kutoa. Umeona bwana, hususan katika kipindi hiki hapa cha Ramadhana na hii ni kipindi cha Ramadhana na Kwaresma, dini zote mbili zinafunga. Kwa hivyo basi ni moja kati ya vitu ambavyo vimewavutia watu wengi sana. Lakini pia alikuwepo Marioo, baada alikuwepo pale bwana kama kawaida, Harmonize alikuwa amevaa zake kanzu nyeupe na kilemba cheupe na miwani meusi. Marioo alivaa kanzu nyeupe, kofia barakashia nyeusi na miwani of course. Paula naye pia alikuwa amevaa abaya moja kali kabisa jeupe. Pia kwa upande wa Kajala yeye alivaa abaya jeusi. Kiufupi ni kwamba wote walikuwa wametokelezea, yani wote hawa walikuwa wamependeza sana siku hiyo. Lakini pia bila kusahau familia ya Jua Kali nayo pia ilikuwepo pale, yani familia ya Lamata na wenyewe nao pia walihudhuria pale. Mastaa wote ambao unawajua wa kwenye Jua Kali wakina Love na wengine kibao, wote walikuwepo katika futari hiyo. Samofe naye pia alikuwepo. Ma celebrity mbalimbali, waandishi wa habari wa kutosha nao pia walikuwepo eneo hilo la tukio. So kwa kifupi bwana ni kwamba mpaka Mzee Kikala, of course, Mzee Kikala naye pia alikuwepo, moja kati ya mastaa wakubwa sana ambao wako na fan base kubwa kutokana na kazi za sanaa ambazo amekuwa akizifanya. So wote bwana walikuwepo pale kwa ajili ya kufuturu na ku have fun. Juma Lokole, bila kumsahau Juma Lokole naye pia ni miongoni mwa mastaa ambao walikuwepo, lakini pia alikuwepo Hamis pale, alikuwepo, yani mastaa wote ambao unawafahamu wewe bwana, wote walikuwepo katika tukio hilo la iftari ya Marioo pamoja na Paula. Sorry, iftari ya Kajala na Paula dhidi ya watoto mayatima. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa kama umekutana na hizo video au picha ukawa hujui kwamba ilikuwa ni harusi ilikuwa ni nini, hapana, hiyo ilikuwa ni iftari ambayo Kajala pamoja na mwanae Paula walikuwa wameiandaa kwa ajili ya kufuturu au kuwafuturisha watoto yatima. So mambo mengi pia yameendelea kuibuka huko mtandaoni baada ya tukio hili kutokea. Ni kwamba kuna bidada hapa anaitwa Gift, kama kawaida amekuja naye pia kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho amekiona. Nataka hapa ni kumsikilize kidogo bibie Gift, naye pia ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na iftari ambayo ilikuwa imeandaliwa na Kajala pamoja na Paula.
Mwenzenu, kuna comment huko nimeiona, kuna jitu huko limekurupuka kachafu ya corona, limekurupuka nakwambia, linamsema Paula, linamsema na Marioo. Eti oh, huyo Paula unachezewa tu na huyo Marioo, ataendelea kukuzalisha, kukuoa, akuoi mpaka unazeeka, we utazaa tu, utazalishwa watoto hapo hapo, hautaolewa. My dear guys, aliyekuambia kuzalishwa ni kuolewa kwanza nani? Yaani aliyekuambia yule anayekuzalisha lazima akuoe nani? Alafu pili, kuolewa ni riziki, ndoa Mpango na Mwenyezi Mungu, kama riziki yake bado, kama time yao bado, ata force by force by fire, nioe nioe. Haya, nioe nioe vipi? Nyinyi mnaoforce ndoa ndo mwisho wa siku mnakuja mnateseka, ndo mwisho wa siku mnakuja mnaachwa, talaka nginja nginja, mnatupiwa mavyombo nje, mpo kwa ajili ya kuforce. Na kwa nini uforce babu? Riziki yako ikifika inakuja tu taratibu, inateremka kama maji bombani. Yani kwa nini uforce? Unaforce vipi? Yani unafosi ili iweje? Kwa hiyo riziki yake ikifika huyo msichana ataolewa, sijui mnanielewa, ataolewa. Alafu mkishaonaga watu wametulia, wamekaa kwenye mahusiano wametulia, hampendi, roho zinakuwa zinawauma. Yani mkikaa, yani mioyo inawasokota, roho zinawauma. Hivi kwa nini lakini mnakuwa hivyo? Waacheni watu wametulia, waacheni wazae, hata wazae watoto 10, kamzalia babako mzazi, kamzalia mamako mzazi, si kamzalia mwanaume wake Marioo, mwanaume wake si ndo anataka. Sasa wewe nini kinakuwasha nini, kinakukeleketa nini? Unakaa unatunisha komwe lako, nakwambia komwe limekusimama hivi limekuchomoza, nakwambia kaba ni changa, oh, aolewi, ataendelea kuzaa, ataendelea kuzaa. Yani ile comment imenikera mimi. Alafu mkitaka mnichokonoe, mnitie kidole cha macho au cha pua, msemeni wenyewe wamekaa wametulia kwenye mahusiano yao, nyie wamekaa wametulia kwenye mahusiano yao, nyie tena mnaanza chokochoko midomo wazi. Hey, jamani, haya hatujawasikia na wenyewe hata hawajasikia, ndo kwanza wanaishi, ndo kwanza mkoko unaalika maua, mupo labda mgeuze makalio yenu kwa nyuma muongee, huenda wakawasikia, lakini kwa kutumia midomo tu hawawasikia, au labda muongelee pua. Hey, binadamu amuishiwi maneno, anachezewa anachezewa, kamchezea babako mzazi, kamchezea mamako mzazi, pelekeni makomo yenu huko mbele ovyo, kasupu ya magozi.
Yeah, so hayo yalikuwa ni madongo kutoka kwa Gift kwa wadau au watu mbalimbali ambao walikuwa wanaenda kucomment katika page ya Marioo na Paula au katika hizo video ambazo zimesambaa huko mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Marioo pamoja na Paula katika hiyo futari. Watu wengi sana wamekuwa wakimwandama sasa hivi Paula kwamba haolewi, anazalishwa, ataendelea kuzalishwa, ataolewa. Sasa Gift amekuja kuwajibu like that. So hapa ye mwenyewe pia Gift akasindikiza hiyo video akiwa anaelezea hayo hapa chini, akasindikiza na ujumbe katika caption akiwa ameandika kwamba yani ukitaka kufanya lako ukasikiliza binadamu hata utoboi. Yani ndio maana mimi nafanya kitu nafsi yangu inapenda, sifanyi kwa kumfurahisha au kufurahisha makomo ya watu. Mwache Paula wa watu na bwana wake. Ameandika hivyo Gift. Lakini pia wadau mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section. Kuna mtu amesema kwamba bwana wana wivu wadau. Kuna mwingine amesema kwamba bwana akichezewa kidude si chake. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana ukweli unauma. Mwingine amesema kwamba alichozungumza huyu dada ni kweli kabisa. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.